Young Zilla, Badman Music.
Buo buo, aya aya aya, it's your boy B Ham na leo manze niko kwenye show hapa hivi manze, Maoni Show. Pia tumetembelewa leo na mgeni, yani unajua na hii show yetu tulisema ni ya wageni na ni wase wanafanya wanaleta change mtaani nini, maboys wenye wamejituma, maboys wenye yani wanajua nini wanataka kwa life. Na leo niko na dancer mmoja mdeadly sana na bado ni mwimbaji nini, atatuambia rada yake ni gani, nini amekuwa akifanya, nini anataka kufanya. Kwa hivyo karibu kwenye show. Show ni Maoni manze. PITAH SCARLET, nakuaje?
How are you sir?
Uko kwenye show leo, unakaa umeboeka, nini mbaya bana?
Fresh ndugu bana. Ni masaa ya rush hour, ni mangware jo.
Mangware. Kwa hivyo PITAH SCARLET, hebu tuelezee PITAH SCARLET ni nani?
The Scarlet ni high best Kenya. Our youth representing wakali wao. Si ati nini. Dansa mkubwa hii Kenya yetu.
So PITAH SCARLET, wewe uliweza kujuaje unaweza dance ama unaweza ukaimba?
Kitambo mi hata niligutuka tu na ziko tu kwa damu yani. Si lazima nifundishwe, yani ni talent tu tuseme. Kama venye kuna sikianga mtu asomi ni genius. So mi niko genius na dance.
Oh, so genius na dancing ika connect.
Si lazima nipige zoezi. Inakaa tu, ina connect.
Na ni nini dream zako, ni nini umekuwa ukifanya like saa hizi, ni nini umekuwa ukifanya kaa kwa dance?
For now kama hii 2020 nimeishi kudance but nimekuwa natokea kama vida, nimeweza kuimba. But sasa nimefungua shule bado inajiita Dance Experience. Niweze kusaidia watu wako na miguu zote za left, watu wanaona hawezi dance. Na wana come through.
Na hiyo chuo iko wapi?
Hiyo chuo iko hizi side za umo. Side za Mama Lucy Hospital na hapo inajiita iko hapo Leijona.
So msee akitaka kukamia hiyo shule anadu nini? Ama unajuangaje msee anataka kudance ama?
Wanani DM, niko na ma social media handles, wanani DM, tunabonga tu vizuri. Kitambo ningelenga lenga watu, lakini sasa unajua huwezi jua nani ako kwa biashara, nani anabonga kitu hivi, unaona?
Kweli.
Lakini sasa tunabonga, mtu anakaa anatoa so tatu yake anaingia, tunapiga shughuli.
Kwa hivyo ni so tatu, hata si domo, yani bei ya mtaani tu.
So tatu tu, si ya Eastlando. Si ndio?
Hiyo ni poa sana. So far uko na wase wangapi hivi wenye wananipiga hiyo dance, hiyo training hapo?
Oh, tunafanya na Yes Dance Farm, lakini watu tuseme wanakamingi daro. Sasa ndo nimeanza but wanafika range ya 40.
40. Hao ni wase wengi. Hiyo ni a good start. So in future unaona ukifanya nini na hiyo class? Like what do you want to achieve?
Sasa in future naona nikifungua academy sasa, unajua sasa pale bado nakulipia nini. Sana nina plans tu ama mtu akinishika mkono nifungue ile yangu tu yani nikuwe sasa ni biz bila ikae nikaa nalipa rent.
Oh, usikuwe sasa unalipa rent yoyote inaenda kwako. Unataka kuemploy wase wengine nini?
Wengi juu kuna Yes Dance Farm mwenye sasa tunawaka nao, tusingefanya peke yangu.
Na najua una McDo, si ndio?
Na wakali wao.
Una McDo najua.
Do inakam tuna save save. Unajua bado baadaye lazima tusaidiane wote, so nifungue tu biashara zingine, si ati do iko hapo tu inakuliwa zi.
Na nikuulize sahi like kwa life kuna kuwaga na vitu watu huogopa. Wewe huogopa nini so far? Like nini unaogopa like na feel?
Mimi sasa ina bidii yangu mimi niogopa kurudi chini, so lazima niamke kila siku nitie bidii daily.
Nini imekuwa hard kwako kwa mtaa? Like ni nini ukikaa kijana like ukiangalia uone hii nayo ilikuwa hard kwangu lakini bado na try tu nitoke hapo. Ni nini imekuwa hard?
Kama youth, sisi mademu lazima maisha itukalie chapo. Unajua msichana mrembo anaweza enda pale kwa barabara, mtu apite na Range Rover na ule ni keki ya mbebe, si lazima hadi asome. But sasa sisi lazima tung'ang'ane juu pia pale unapata uko na shori pia, uko na familia, labda wewe ndio first born kama mimi, lazima ushughulikie kenye mtaa ya venye mtaa iko pande yangu na pande ya mshore wangu, unajua.
Kweli.
Saa unapata hiyo kung'ang'ana ng'ang'ana, siwezi sema yani mbeleni nilikuwa naona ni kaa ni hard but najaribu kutry yani, unaona, ni jaribu kutry daily. Ni sema tu Mungu anisaidie nisi aje lose hope na kitu nafanya. Juu hiyo ndio najua itani make na itamake watu wote.
Na so like umeongelea kitu kama msichana nini na nini. Hapa si ongelelea sana boy child. Like ukiangalia boy child anafinyiliwa ama boy child ako sawa?
Ndio nimetry kushow boy child sisi, si tu kwa tu wenyewe, si ni masurvive yani, unajua. Sisi hatuwezi jilinganisha na mademu. Juu Dem, hadi ukienda stage dem venye atatritiwa si venye utatritiwa. Shule venye dem anatritiwa si venye utatritiwa. So si tumekuwa tu wenyewe kama uko uhai sahii ni wengi wamepass. Ni bidii tu na kujieka tu fine na kureason vizuri. So mimi naweza sema boy child tuko na hard time, but ukijaribu tu kucheza kiwewe una make it.
Ushaidharauliwa mtaani?
Mbaya hadi primary. Sana sana unajua watu tumekuwa nao mtaani ndio tulikuwa nao primary. So kuna venye wameishi kuniambia msanii mwitu, msanii endi pahali. Lakini sasa hiyo wanaona bidii tu yangu tunagotea. Si
Sahii una feel aje love iko ama
mingi sana.
kuna mademo wanajigonga, unawatreat?
Ah, mimi na wangu tu mmoja.
Kwa hivyo alafu wale wasi wanakusikia maboy child wale wanakusikia na magaldem like unaweza waambia nini kama we kama PITAH SCARLET?
Mimi naweza waambia tu msiaje lose hope na life ati uone una do leo uamke kuiba nini. Wewe jaribu tu kazane juu utaipata tu, ukikazana utaipata. Juu kazi ni mob. Unaweza enda pale, kuna hizi makazi mtaani zimeletwa na gava. Shughuli ni mingi jo. Kuna unachukua mkoko yako moja, una lap moja, unajua? Vitu kaa hizo za mtaani. Yaani huwezi ukishughulika fine huwezi kaa mbaya.
So useme Orezo amekuita hivi siku moja, Orezo amekuita. Amekwambia useme kitu moja unatakaga, kitu moja tu unaweza mwambia nini? Kitu moja.
Mimi naweza taka tu kama maisha yako. Ule jamaa juu ya hadi bei ya mkate, anasema ni 500.
So unaweza taka like wewe unaweza mwambia wewe unataka vile nataka ka life kama yako.
Hiyo tu life. Yeye hajui shida ni nini. So pia mimi naweza taka tu siku moja hizi mashida hizi ziniondokee.
Kabisa.
Nikae tu maisha fine na familia yangu.
So msee anasema labda Miss PITAH SCARLET ni nani au fanyaga nini, anaweza kupata kwa like, hebu waambie labda unaweza kupataje like
Oh, msee ajui PITAH SCARLET ni ule kijana muhandsome. Cheki mimi na represent Gengetone hapa hivi na staff mob, naweza si genge peke yake. Naweza do vitu mob. Before nikuwe history ya genge nilikuwa nafanya na EMB. Nimekuwa nikifanya na watu wanajiita kwa sasa nimewasahau, lakini handle zangu pale Instagram unaweza nipata kama Peter_Scarlet, Facebook Peter_Scarlet, YouTube Peter_Scarlet. Yani search tu PITAH SCARLET tu hadi before kusearch Peter, ukiandika tu Peter yani itajileta Scarlet.
kila kitu ni Scarlet.
Yani nimekuwa media vibaya sana.
Poa manze, PITAH SCARLET tumeshukuru umekuwa kwa show.
Nashukuru.
Show ni Maoni Show, tunawaambia kila siku manze msubscribe pale. Show inakuanga pale kwa channel ya Biam na manze subscribe, like, comment. Nani nataka kucheki kwa show, natashukuru sana. PITAH SCARLET, thank you come kwa show. Manze najua uko busy lakini umecome through, si ndio?
Nashukuru jo. How are you say? Si ati nini, lazima represent my area, mlango kubwa until the top.
Wazi manze. Kweli. Kabisa.
Kang kang.
Peace.
Them must seek one plus them jurisdiction. What make them face that eye to eye. Love people man there.